Sasa hivi mimi ni mtumishi, kwa hiyo ndo nilikuwa nawaongoza ndugu zangu kiroho, na hakuna jambo lolote ambalo linaenda bila Mungu kututangulia. Kwa hiyo nilikuwa nawafanyia maombi usiku na mchana, ndio maana mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo kabla hatujafanya chochote na kabla sijaendelea, ningeomba kwanza tuombe, kwa sababu mimi siwezi kuongea chochote bila kufanya maombi. Yes. So tuombe. Baba Mungu, tunakuja mbele yako, tunasema Mungu, tunamweka rais wetu, mama yetu mikononi mwako, ukamfunike na ukamlinde kwa damu ya Yesu Kristo iliyo hai. Baba, nenda kinyume kabisa na mpango wa shetani juu ya maadui zake, nenda kinyume kabisa na mpango wa shetani juu ya shida zote ambazo zinamwandama mama yetu, ili aende akafanye kazi nzuri kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya sisi wasanii. Baba Mungu, endelee kumbariki na kumfunika kwa damu yako iliyo takatifu. Tunasema asante, tunaomba tukishukuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kupata, na mama ametupa nafasi kubwa sana sisi wasanii, na tumejifunza mengi sana. Kama nilivyosema, mimi nasisitiza tu tuendelee kumwombea mama sana, kwa sababu hii sio kwa ajili yetu wasanii peke yetu, ni kwa ajili ya taifa zima, kwa sababu sisi tunapozidi kupanuka ajira zinazidi kuongezeka kwa vijana wengi zaidi. Kwa hiyo kwa hayo nitamalizia tena baadaye, nimkaribishe kiongozi wangu aendelee kuongea huku mimi naendelea kuwafanyia maombi. Mungu aendelee kutusimamia. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Okay. Ya Azam. Alright. Kwanza kabisa nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika hapa mahali leo na kutufikisha hapa kwa afya njema kabisa, because bila yeye tusingeweza kufika. Lakini pili, kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa kabisa nimshukuru Rais wangu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuniamini na kunipa kibali cha kuweza kuenda kuipeperusha bendera yangu ya nchi yangu nchini Korea. Tumeenda Korea kwa dhumuni la kujifunza mengi, na kiukweli tumejifunza mengi mno. Tumeenda kupata exposure na tumeenda kujua vitu gani ambavyo tulikuwa hatuvifahamu, na nadhani katika vitu ambavyo tulikuwa tunavifahamu tumeweza kupanuka zaidi. Tarehe 1 mwezi huu tuliondoka na kuelekea nchini Korea. Lengo ni kwenda kuona jinsi wenzetu wanavyofanya kazi na wanafanya, maana sote tunajua kabisa kwamba tukiongelea sasa hivi tasnia ya filamu duniani hatuwezi kuacha kutaja Korea. Bila kupepesa macho, na kiri kusema kwamba wasanii wa Tanzania tuna mengi ya kujirekebisha na inabidi tubadilike sana. Nitasema machache na ya muhimu kabisa ambayo tunatakiwa kuyazingatia. Kiukweli wenzetu wametupita mbali mno. Yaani wamepiga hatua kubwa. Hiyo ni lazima tukubali. Na hatujachelewa. Mimi naweza kusema kwamba hatujachelewa. Tunayo nafasi ya kubadilika na tunayo nafasi ya kuwafikia. Mama aliahidi na mama anatimiza. Binafsi nauona mwanga mkubwa sana kwenye tasnia ya filamu, na mwanga huo ni due to efforts za Mama Samia Suluhu Hassan. Kama nilivyoambia kwamba mama alituahidi na tunaona kabisa anaenda kutimiza. Katika ziara yetu nchini Korea tulibahatika kutembelea sehemu mbalimbali zikiwemo studio na maeneo husika yanayotumika kukamilisha utayarishaji wa filamu. I must say wenzetu wako very very professional, wako organized, wako serious na wako consistent katika kitu ambacho wanafanya. Wako very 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 serious. So I must say yani wao wakiwa wanafanya hawafanyi fanyi tu kama sisi tunavyofanya, hawabahatishi. Wanafanya kile ambacho wana uhakika nacho.